Wazima visheti ndo ni
Ndo hawa tunazungumza nao wababaifu.
wazima visheti.
Wababaifu. Yaani wazima lakini najua kama vile kwa watu wazima. Yaani hawajielewi kwenye utu uzima au kwenye uvulana kwenye kitu gani.
Ah, watu wazima visheti.
Ehe, wale ambao jamani ukimuona mwenzako huba limekolea nyumbani kwake.
Maana
Mara umemkuta mwenzako anakata nyanya mama, anakata kitunguu mama, mara anadeki mama, anaosha vyombo mama, basi maneno umeamua. Yule tayari nini Zania?
Amewekwa hapa.
Amewekwa hapa kwenye kijanja.
Watoto wa mjini tunasema kawekwa kiganjani.
Kawekwa kiganjani.
Ana jeuri, hafurukuti, hatoki.
Ana jeuri, haemi. Lakini kumbe wakati mwingine ni mtu tu Zania na mahabati yake yamemkalia hapa. Mke anatoa mahaba.
Ya kweli hayo.
Ha, nakwambia ndo manake.
Mbona naomba kwanza punguza kidogo hapo tuelewane. Ya kweli kweli.
Au tutoe kabisa.
He?
Tutoe kabisa tuelewani.
Hainogi. Hainogi.
Wewe kuna jamaa, kuna wimbo nasema tupendane kama tulivyo, wambabaifu waulizane.
Tena sauti una sasa.
Hata kama sina lakini si ujumbe unafika.
Sasa mimi ndo niko nasema, lakini kweli Shombo ni ya kweli, maana mengine ndugu yangu isije kama mapenzi ya kulazimishana, mengine siwe ni vitu vya kutumwa na kuwa tena house girl, sio na kuwa house boy wako, alafu unakuja kuniambia ni mapenzi.
Ulikuwa unasemaje?
Hapana. Kwa hiyo naomba kabisa unachoniambia hapa kiwe na ukweli kwamba wewe unafanya kwa hiari yako, kwa mapenzi yako, ndio maana unafanya.
Sasa nikufundishe wewe mwanakwenda usije pa kwenda kurudi ukakataliwa. Iko hivi. Sawa eh? Ukiniona na osha sio na ndo na koga vyombo, sio naosha vyombo.
Unaosha vyombo, angalia hata hujui kama unaosha unakoga.
Naosha vyombo. Sikiliza nikwambie, ukiona naosha vyombo, ukiona na deki mama, ukiona napika, ukiona sijui na nafua nguo za mke wangu, hujue hakuna cha uchawi, kulogwa wala kuwangiwa. Wala sijawekwa kwenye kiganja cha mkono wala kwenye unyayo wa mguu.
Babu babu, babu taratibu,
Sijapandwa kichwani wala kwenye mapaja. Ninavyopewa ndani ndio ambavyo vinanisahaulisha mpaka najikuta naosha vyombo.
babu taratibu, yatakuja kutokea puani wewe, yatakutokea puani wewe.
Sijatoka mimi. Sasa sikiliza kwa mfano. Zania, shida mnakosea sehemu moja.
Shombo, naomba unisikilize kwa taarifa yako.
Taarifa gani tena ya habari au?
Kwa taarifa yako, ninajua wengine mnatumikishwa, lakini hamtaki kuonyesha kama mnatumikishwa. Mnataka kuonyesha jamii na wazunguka kwamba eti oh, mimi na mapenzi yangu na mahaba yangu ndio maana nafanya hizi kazi, namsaidia mke wangu. Kumbe humo ndani mpaka makofi unapigwa.
Hatuwapi nafasi watu kama nyie. Tena mkae kwa kutulia. Nyie ni wapambe nuks. Na jeuri tutawaonyesha.
Na huo ujeuri wako unaonyesha hapa.
Ndio mpaka nyumbani upo.
Kesho na kesho kutwa unakuja kukaa chini unaanza kusema jamani, yule mwanamke mimi ameninyanyasa mimi, yule mwanamke hivi kumpenda mimi imekuwa tabu, yule mwanamke jamani, mimi sikujua kama tabia zake ziko vile, yule mwanamke yanaanza kukutoka baadaye.
Ah, wapi? Zania, hayo na Zania, hayo unasema wakati
Saa hizi unaniambia mahaba, ndio maana unafanya hizo kazi zote.
ngoja basi nikwambie bana, ya mwanamke mbona kwa hivyo? Uko hutaki nikwambie?
Ni mahaba kweli au vingine tu
Ni mahaba tena yenye huba.
mnalazimishwa vingine?
Raha ya mapenzi kuenziwa. Kuna kweli ambao kweli kabisa, kuna ambao wanatumikishwa, wananyanyaswa. Kuna wanawake wenzio Zania, wakati mwingine 2 2 9 9 kurudi. Hawajui A wala B. Yani mwanaume ni kama house girl wake. Lakini Zania, raha ya hivi vitu sasa nikwambie kwa mtu ambaye ana experience kama mimi. Nisikilize mimi na uniangalie kwa macho yako manne hayo. Sawa eh? Raha ya hivi vitu usipewe kama ratiba, usilazimishwe. Yaani jitoe mwenyewe mwa mwenga. Useme baby, leo nataka nikupikie. Hane, pala mke wako anaamka asubuhi na kuosha vyombo kwamba baby, chill down, cool mami, cool baby girl. Hebu relax leo lala. Mpaka nitakuja kuamsha mwenyewe. Anadeki mama, anaosha vyombo, anapika na chai asubuhi, kama ni mchemsho tena wanyama na utumbo sio na ndizi kidogo, akaambia baby, sasa ndakaoge. Ukienda ndo maji ya moto tayari ana karafia na iliki. Umedu kuoga baby, nikupozee. Tupo wanaume wa namna hiyo.
Jeuri hiyo hamna wewe.
Sasa hapo inategemea kama ndani una mtoto au kokoto. Kwa sababu wakati mwingine ninyi mnajifanya kama kokoto fulani hivi za mama, mnajiondoa ulimwengu kwa huku zumbukuku. Nikikupa unipe Zania. Sio leo nakufanyia haya mambo, kesho na kesho kutwa saluni kwenu. Hehe, yule tayari.
Yaani akaosha vyombo. Si ni kwamba nitamkomesha. Kesho na kesho kutwa nakwambia wewe utakuwa mtumwa wangu. Lakini kama ni siri ya kambi, kwa sababu hata wakati mwingine nikienda kitani mimi sisemi kwamba inafua nguo za mke wangu, naosha vyombo vyangu. Wakati mwingine sisemi. Kwa sababu kuna baadhi ya watu
Lakini Shombo, sisi tunazungumza na wale ambao wanakutazama, wale ambao ndo majirani zako tena, wale ambao ndo wapangaji wenzio, wale wapangaji wenzio ambao unaishi nao pale, ambao wao sasa wakianza kukutazama wewe ambaye unafanya hizo kazi za nyumbani, wanaanza kuona hivi huyu Shombo ni mzima kweli?
wale wababaifu. Yaani Zania, ukishasema wapangaji wenzio, mzima kweli huyu, mbona kama tayari kashawekwa kwenye chupa
Mzima kweli Shombo huyu? Mbona kama huyu Shombo vitu anavyovifanya haviendani na matukio ya wanaume?
eti.
Mbona wanaume yani hawawezi kushiriki kwenye majukumu yote haya ya ndani?
Tangu lini mwanaume akapika
Tangu lini akapika? Tangu lini akawasha jiko la mkaa? Tangu lini mwanaume akaja hapa akainama akaanza kufua nguo mpaka za mke wake?
na mke wake yupo kitandani ana chati? Zania, kuna wanaume ambao mashallah wanapenda mpaka unasahau kabila lako, mpaka unasahau mama yako mzazi. Ndio bana, tupo. Kama umekutana na zimu yuko likujuala likuli likakwisha, ni hao.
We.
Umekutana na kistobe huko mtu mfupi, ni hao.
Sasa unajua Shombo, tumetofautiana kwenye maisha. Pale sijui wapangaji tunaishi 10, sijui ni 20, sijui 15.
Hata muishi 100, maisha yangu yanahusu kitu gani?
Sasa wewe mwanaume mmoja ndo wanakuona vile ndugu yangu. Hawa wanaume wenzio wote wakiamka ni kazini, wakirudi nyumbani kila kitu kimefanywa ndugu yangu, tena wako na remote. Nataka niangalie mpira. Alafu wewe ndugu yangu ndo kuanzia alfajiri ulivyoamka tena deki wewe, vyombo wewe, chai wewe.
Ndio. Kwani shilingi ngapi?
Aya, bado mchana wakuone tena unapika wewe, jioni tena umerudi tena unaingia jikoni unapika, unafanya vingine vya jioni unavifanya.
Ndio.
Mwanamke haonekani kutoka nje akifanya chochote.
Msinitibue. Ya mke wangu na familia yangu inanusu mimi mwenyewe. Una shida niulize mie. Namtunza ndani, akitoka kinawiri, anakuwa na ringi moja, mtoto shora rangi ya jogoo, unataka kitu gani? Kama wako umezoea kumfanyisha kazi kama mtumwa ni wa kwako. Ndio maana wanakonda, wanakuwa weupe, wanapauka kama majivu ya nani, majivu ya chungu cha mganga. Mke anatunzwa wewe. Kuna muda anatakiwa yani umsurprise. Baby, ukitoka nje unaenda chooni tu. Kupitia 0710666984. Nataka nipokee simu kama zote. Taanza na jumbe fupi.
Na namba.